Wakati nipo mwaka wa tatu chuo, nilikuwa nafanya kazi nyingi sana. Sio tu mwaka wa tatu, yani tangu naanza mwaka wa kwanza nilikuwa nafanya kazi nyingi. As long as naweza kuifanya, naweza nikaifix kwenye ratiba zangu, vitu vyangu visiharibike, naifanya. Sasa nakumbuka kuna wiki moja mwaka huo wa tatu sasa, nilikuwa nimefanya kazi lakini nilikuwa bado sijalipwa. Kwa hiyo yani in short nilikuwa sina hela. Na hiyo siku ndo nilikuwa nimetumia hela zangu zote. Yani utajiri wangu ulikuwa umeisha hiyo siku. Kwa hiyo nikaa yani kesho sijui nafanyaje. Bahati nzuri kuna kazi nilikuwa nimeifanya, huyo mtu akawa amenitumia hela. Nakumbuka alinitumia shilingi 100,000. Sasa mi ratiba yangu most of the time ilikuwa kwamba nilikuwa nasoma sana usiku kuliko hata mchana nilikuwa nasoma, nilikuwa nahudhuria vipindi na nini, lakini nilikuwa nasoma sana usiku. Unakuta tumemaliza discussion labda saa 7, naendelea especially kama tuna mtihani, nitaendelea kusoma labda mpaka saa 8, saa 9, saa 10, itategemeana. Na nilikuwa kila siku usiku tukitoka kwenye discussion, tukitoka kusoma, lazima nipitie uwanjani. Kuna uwanja pale wa chuo Muhimbili. Lazima nipite pale niombe. Kama nina labda performance ya mashairi nitafanya mazoezi pia. After ndo niende bwenini, sijui rooms, ndo niende huko. Sasa hiyo siku nilivyopata hiyo hela, tukawa tumeenda discussion, kesho yake tulikuwa tuna mtihani asubuhi. Kwa hiyo tukawa tumeenda discussion, nimetoka discussion, wakati wenzangu wanaondoka, nikasema tu ngoja na mimi niondoke, nitaenda kuendelea kusoma nikifika room. Kwa nikafika room nikaweka vitu, lakini nilikuwa sijaenda bado uwanjani. Ilikuwa mida ya saa 7 hivi naelekea saa 8. Kwa hiyo nikaenda uwanjani, lengo lilikuwa ni hivyo kuombea masomo, lakini pia by the time nilikuwa kwenye competition ya mashairi ile Africa, I mean ya talents ya Africa's Campus Battle, nikaombea pia iko. Lakini pia nilikuwa nimepata ile hela, nilikuwa naombea fungu la kumi, natoa fungu la kumi, naombea tithe ambayo ni shilingi ngapi? Ni shilingi 10,000. Sasa nimeenda uwanjani mwenyewe nikaanza kuomba, naombea tithe ile, sijui unajua ile kama unasema unainenea like you are praying on it ili Mungu akufanyie kitu. Kwa hiyo nikaa naiombea. Sasa wakati naomba, I don't know how to explain. Mimi sijui nielezaje, lakini yani I don't know, like the Holy Spirit au Mungu akaniambia kwamba nitoe hela yote, ile 100,000 yote. Sijui mimi, yani sijui nikuelezeaje, na najua unaweza usielewe, mwenye sielewi, ila tu ndo hivyo. Sasa unajua kuna ile wanasemaga sometimes unahisi kama Mungu anaongea na wewe kumbe unajiongelesha. Nilivyomaliza kuomba nikaa naenda room nikaa nasema hamna, sometimes ni hapa nilikuwa tunajiongelesha, huku hata nilikuwa najiwazisha tu, hamna, nitatoa 10,000. Nikipata hela nyingine nitatoa yote. Na by the time kanisani tulikuwa tunafanya tunachangisha, tulikuwa na sali eneo la joto, kwa tulikuwa tunachangisha ili tuweze kupata structure fulani hivi inaitwa marquee, kama matenti yale ambayo unaweza ukaweka AC ndani na nini. Kwa hiyo nilikuwa natamani kweli kuchangia, lakini nikasema mimi ndo na hii 100,000 na nilikuwa sina hela. Nakumbuka 100,000 chuo inaweza kupeleka hata sijui kwa hiyo, lakini kwangu mimi ilikuwa inanipeleka hata wiki hata zaidi pengine au less, inategemeana. Basi nikaa narudi zangu bwenini kwamba kwa sababu ile ilikuwa kwenye simu kwamba nitatuma kwenye akaunti ya kanisa hiyo 10,000 na ambayo ndio 10%, alafu nitaendelea na maisha yangu. Nimefika tu mezani pale sasa nisome ile usiku ili kusudi, kwa sababu tuko na mtihani, kwa hiyo ilikuwa kama saa 8 hivi. Kwa hiyo niendelee kusoma mpaka, of course nilisoma mpaka saa 11 to keep the story short, lakini ni ile nafungua tu hivi Biblia nisome kwanza afu ndo niendelee kusoma. Nikafungua, yani nafungua tu nikafungua Malaki 3:10. Sasa ni mstari ambao tunausomaga yani kila siku, leta zaka kamili ghalani ili ikiwepo chakula kwenye nyumba ya baba yenu. Yani ni kitu ambacho kimezoeleka. Lakini hiyo siku ile version nilisoma ina pale ikasema, inasema leta hivyo, bring the tithe and offerings, try me. Nikasema okay, interesting stuff. Kwa hiyo Mungu anataka nimjaribu. Nikakumbuka yani like mawazo tu yakawa yanakuja, anasema huku kwenye wakati Yesu anafunga zile siku 40 aka yupo jangwani. Akawa na shetani alivyokuja baada ya zile siku zimeisha akaja kumjaribu. Kila akimjaribu anamwambia sio kama ni mwana wa Mungu jirushe. Yesu anamwambia mimi ni usimjaribu Bwana Mungu wako. Anamwambia kama ni mwana wa Mungu usibadilishe mkate na ni jiwe liwe mkate. Anaambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Halafu hapa ananiambia try me. Nikasema I'm privileged. If you know me, you know that I'm crazy. Kwa hiyo nikasema Let's do this. Nikachukua simu na nilikuwa tuna hiyo 100,000. Nilikuwa 100,000 na kama elfu ngapi hivi, kwa nikatuma yote kwenye akaunti ya kanisa. Na nikamwambia Mungu, I'm not gonna ask anyone, sitamwomba mtu yoyote pesa kwa sababu mimi na wewe ndo tuko hapa tunajaribiana. Na nilivyotuma ile hela nikaa nimeiombea kwamba niweze kushinda ECB. That's another story, but nitaelezea baadaye. Lakini ndio hivyo, nikaa nimeiombea, nikatuma ile hela na nikamwambia Mungu, sitamuomba mtu hela. Yaani kesho sina hela ya kula. Naamka hivyo, nimebaki tu na 200 kwenye hiyo simu hapo. Sitamuomba mtu, but I want you to make a way. Kwa sababu ukiwa na changamoto utamwomba ndio mwanadamu, lakini mwanadamu anachoka. Lakini if I ask from you, you're my guy. Kwa asubuhi ikafika, nikasema mimi simuombi mtu, na marafiki zangu wanajua mimi napenda kula. Na yani ilikuwa hata walimu wangu hata nisamee kama wanaangalia hii clip. Lakini kwaga mimi sifiki break time. Yaani break ni saa 4 kamili. Mimi kwa siwezi fika saa 4 kamili sijala. Kwa muda kipindi saa 3 huyo natoka kama naenda chooni, lakini utanikuta cafeteria. Nakula haraka haraka narudi darasani. Kwa hiyo ni kakika mtu kanapenda kula. Sasa hiyo siku wenzangu wananiambia amefika di break, laki ananiambia, "Jackie, twende nani, twende cafeteria." Naambia, "I'm good." Niko hapo nasubiri Mungu anipe hela. Imefika mpaka muda wa lunch saa 8 na Mungu hajanipa bado hela. Watu wanaondoka, wanapiga story, wananiambia, "Ah, no, I'm busy, focused." Imefika saa 9, kipindi cha mwisho kinaingia hii. Nasema, "Jamani, God, are you?" Hmm? Saa 9. Na sio kama nilikuwa nimepanga kufunga, yani nilikuwa nimepanga kwamba nitakula lakini God will provide. Lakini hivyo nikaendelea, kipindi kwa kinaanza saa 8, kwa hiyo tulikuwa tayari tupo kwenye kipindi. Sasa nashangaa nimekaa kwenye kipindi, mtu akani text, kumbe siku na competition gani gani huko tu nilifanyaga mashairi, si niliandikaga nini huko, nikashinda. Kwa hiyo ananiambia, "Tupo hapa nje ya Chipe, njoo chukue nani hela yako." Nikasema, "Jehovah Shammah." Nikatoka kama naenda washroom pale nje, nikaenda, ilikuwa 50,000, nikachukua ile hela, nikapiga picha. Sasa sikurudi darasani kwa sababu kwanza nilikuwa na njaa. Kwa hiyo kwanza nikamshukuru Mungu, nikasema, "Asante, you've done your end of the bargain." Kwa hiyo nikatoka hapo nikaenda cafeteria. Kwenda cafeteria, cafeteria ni karibu na mabweni yalipo, rooms, hostels zilipo. Kwa nilipotoka cafeteria nikasema ngoja tu nipite washroom ya hostel mara moja. Nafika kule mtu akani text mwingine akaniambia, "Jackie, nataka voice over, it's urgent." Nikamwambia nitumie script, akanitumia script, nikampa nini statement, nini invoice. Nikamwambia hii itakuwa 50,000. Ilikuwa ni kwa si ni 1 minute sijui ni 30 seconds sikumbuki, lakini nikamwambia tu itakuwa 50,000. Akasema, "Kama unaweza kufanya sasa hivi, that would be great." Nikasema okay. Nikaenda washroom nikaifanya one take, nimefanya nikamaliza, nikaiclean, nikamtumia. Akaniambia, "It's perfect, it's exactly what I wanted." Yes. Akanitumia hela. And then opportunities kept coming, napigiwa simu, sijui tunatangaza, nataka tufanyie tangazo, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya, yani that kept happening. So what I learned on trusting God, especially when it comes to finances, it's good to have a good support system ambayo like you help each other, but at some point inatakiwa uwe na ile mentality kwamba wanadamu watachoka, watachoka tu, regardless ya kwamba ni rafiki yako, regardless ya kwamba ni ndugu yako, regardless ya nini, kuna muda tu utakuwa kama ni mzigo, lakini ukimtegemea Mungu, yule ni mwana. Yeah, so that's how it happened. Now coming to the next part of the testimony, ni si nilitoa ile 100,000 nikaa namwomba Mungu kwamba hii naomba unisaidie nishinde ECB. Na mimi kichwani kwangu ninavyokuaga nawaza ni kwamba kwa nini nataka nishinde? What is the impact? Kwa from there sasa kila siku nilikuwa nikitoka ba discussion nikienda uwanjani kusali namwambia Mungu, nataka nishinde. Kwa nini nataka nishinde? Nataka hela ili nichangie kanisani nanili ili tununue marquee kwa ajili tupate sehemu nzuri ya kuabudia, lakini pia nataka ni publish kitabu changu ambacho ndo the roller coaster ambayo imeshatoka. Nataka ni yani I had plans, kwa hiyo nikifika pale naanza kushusha plan.
Ukinipa hiyo hela, yani ni kama mi nachukuliaga kama kutoa, nachukua kama ni investment. Not exactly kwamba unatoa ili upate kitu, lakini how you are giving it to God ni kama you're investing in the kingdom. Kwa mwisho wa siku there has to be a reason. Kwa and God will definitely come through for you. Kwa that's how I take it. Kwa naenda naomba Mungu, I really need this win ili nipate hiyo hela. Alikuwa prize ilikuwa ni dola 2,000 ili nifanye hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa nikaendelea kuomba sana. Nakumbuka finals zilikuwa ni tarehe 14 na nikaa nimepita hizo stage zote nikafika mpaka kuingia finals, ambapo finals zilikuwa zinafanyikia Nairobi. Kwa finals zilikuwa tarehe 14. Nakumbuka tarehe 1 mwezi wa 10, ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 10, tarehe 1 mwezi wa 10 nikaenda uwanjani tena kuomba. Nilivyofika pale nikaomba, nikaomba, na huwa naombaga na nyimbo Hillsong most of the time. Kwa nimesikiza nyimbo vile nikaomba na nini. And then I don't, again, sijui nielezeaje, I don't know how to explain, but God told me that I should write a winning speech, a poem ambayo the title ni Winning Speech. I really don't know how to explain if you ask me. Kwa ni hivyo, ila God told me to write that. Hapo hapo uwanjani nikaandika ile poem. Mwishoni nita-attach ya video clip ya baada ya kushinda. Kwa mimi nimeandika ile tarehe 1 mwezi wa 10, hata sijaenda Nairobi. Nairobi tulisafiri tarehe 7 mwezi wa 10 kama sijakosea. Tukasafiri tukaenda Nairobi kukaa na mambo mambo. Finals ilikuwa tarehe 13 kwenye birthday yangu. Tukaenda na mimi nilikuwa naenda Nairobi najua kwamba naenda kushinda. Kwa of course nilikuwa najua naenda kushindana, lakini nilikuwa najua naenda kushinda. Sio kwa sababu I was so good, I was too good. Wengine walikuwa no, they were very good and I really respected them, but God had promised me kwamba nitashinda. Kwa na hata ile hiyo poem mwishoni ni nakumbuka maneno alikuwa anasema, "You promised me I would win and I have won, glory be to God." But I wrote that tarehe 1 mwezi wa 10. Finals na tarehe 13. Kwa it wasn't even me. Kwa nikaenda pale, we did the competition and I won. Sasa vile wameshanipa kombe na nini, wakaniambia speech, speech, speech. Sasa nilikuwa nalia, I'm a cry baby. Kwa nikaa nalia pale, wakaniambia speech. Simu yangu iko wapi? Wakanipa simu, nikafungua, ndo nikaambia ile hii poem niliandika tarehe 1, leo tarehe 13. Nikaisoma ile poem, I will attach hapo mwishoni. And I have won. God has stood faithful to me. Kwa unaweza ukawa unatoa, unaona kama labda unawajaza tu wachungaji wananunua sijui magari au sijui unafanya nini, au kuna makanisa mengine mengi sana siku hizi wanafanya embezzlement, wana wazini sio wanafanyaje fanyaje, sijui wazee wa kanisa wanafanyaje fanyaje, lakini God anaangalia moyo wako. When you are giving, what is your thought process, how is your heart? Nimesoma hivi ni Marko 12 kuanzia 21 kama sijakosea mpaka 24. Inamzungumzia yule mama ambaye alikuwa ni mjane wakati wanatoa. Na wenzetu kipindi hicho wakati wanatoa walikuwa ni sehemu iko, yani ni kama libakuli yani likubwa hivi. Kwa hiyo ukitoa unaonekana kabisa umetoa shilingi ngapi. Kwa matajiri akienda pale na kibunda, ukipiga machenche analia chiki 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 chiki. Yeah, akaenda akaweka viwili tu. Ukiweka viwili kama umeshawahi kutoa 500 kanisani, you will know kinalia kong kong. Kaka ametoa senti hizo nini zile shilingi 2. Na sio sijui Paul sijui nani, ni Yesu mwenyewe akasema mnamuona wale wametoa out of their wealth, huyu ametoa kwenye yani kila kitu alichonacho ndo amekiweka kwenye hilo kapu. Kwa hiyo Mungu anaangalia moyo wako regardless ya watu watumishi sijui wanafanya embezzlement na nini, still anasema leta chakula, leta zaka kamili ghalani, leta ili kuwepo chakula kwenye nyumba ya baba yenu. Hao watu they will be judged definitely, na wewe you'll be judged wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaamua kwamba ndio, oh, mimi natoa kwa wahitaji, that's separate. Na kuleta kwenye nyumba ya Bwana, it's separate. I'm not preaching for sadaka, I just thought I should share this testimony and I hope you're blessed.